Watu 14 wanaotuhumiwa kwa makosa ya uhujumu uchumi na ubadhirifu wa mali za umma wamefikishwa katika Mahakama Kuu iliyopo Tunguu, Zanzibar. Akitoa taarifa kwa waandishi wa habari, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi Ali Abdalla Ali amewataja miongoni mwa watuhumiwa hao ni kutoka katika baadhi ya taasisi za serikali zilizotajwa kwenye ripoti ya mkaguzi mkuu na mdhibiti wa hesabu za serikali.
Kesi ya kwanza, kesi inayohusu kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali. Hawa ni wafanyakazi wa ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kesi hiyo inahusisha watuhumiwa wafuatao. Wa kwanza, ndugu Isa Ramadhan Senga ambaye ni afisa manunuzi wa ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali, na wa pili ni ndugu Fadhil Ali Hassan ambaye ni afisa mtakwimu katika ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali. Watuhumiwa hao wote kwa pamoja wameshtakiwa kwa kosa la ubadhirifu wa mali na mapato kinyume na kifungu cha 42(1) a pamoja na kifungu cha 60 kifungu kidogo cha kwanza 1, 2 na a na kifungu cha 61 cha sheria hiyo ya mamlaka ya kuzuia rushwa na hujumu uchumi Zanzibar. Washtakiwa hao bila halali walijipatia jumla ya shilingi za Kitanzania milioni 51,300,000, fedha ambazo zilikuwa kwa ajili ya kutoa huduma ya usafiri katika mradi wa afya na wa mama na watoto. Kesi ya pili inahusu wahasibu wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Watuhumiwa hao ni wa kwanza ndugu Mohamed Musa Usi ambaye ni mhasibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi. Wa pili ni Isa Barakat Abdalla ambaye ni msaidizi mhasibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi. Wa tatu ni Said Shaban Mintinga ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya S Faru Investment and Engineering Limited na kampuni ya SAS Constructions Limited. Na mshtakiwa wa mwisho ni Suleiman Hamad Rashid ambaye ni mmiliki wa kampuni ya SH Traders and Fumigation. Watuhumiwa wote hao kwa pamoja wameshtakiwa kwa kosa la ubadhirifu wa mali na mapato kinyume na kifungu cha 42 kifungu kidogo cha kwanza a pamoja na kifungu cha 42 kifungu kidogo cha pili a mabano 3 na matumizi mabaya ya ofisi kinyume na kifungu cha 53 vya sheria namba 1 ya mwaka 2012, sheria ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi Zanzibar. Washtakiwa hao wote wamefanya ubadhirifu wa jumla ya shilingi za Tanzania bilioni 1,335,730,534 kwa kutengeneza miradi hewa ya maendeleo ya serikali kwa kujipatia fedha hizo. Kesi ya tatu inayohusu fedha bandia. Watuhumiwa katika kesi hiyo ni kama ifuatavyo. Mtuhumiwa wa kwanza ni Hatibu Amer Haji, wa pili Feruz Omar Hamis na watatu Abubakar Hamis Bakari, na mshtakiwa wa mwisho ni Ali Omar Ahmed. Watuhumiwa hawa ambao wote kwa pamoja wameshtakiwa kwa kosa la kughushi fedha dola za Kimarekani milioni 800 na euro 100 kinyume na kifungu cha 51 na kifungu 61 vya sheria namba 1 ya mwaka 2012 ambayo ni sheria ya kuzuia rushwa na hujumu uchumi Zanzibar.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.